Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
La Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena nimerudi kwa lengo tu la kuendelea kumweka sawa huyu Mkatoliki mchanga wa Kiwahabi ili kila mmoja apate kubaini katika masala ambayo tulikuwa tukizungumzia na watu waweze kufahamu kwa ufasaha wa jambo hili ambalo lilikuwa ndiyo mada kubwa katika hali na moja ama nyingine. Lakini kwa bahati nzuri kijana huyu Mkatoliki mchanga huyu wa Kiwahabi amekuja na kasema bwana amekuja kufunga mjadala. Na mimi ninachoweza kukisema, kwa kuwa kaja kufunga mjadala, basi nami nakuja pia kuufunga, ila angalizo langu, akirudi nami narudi. Akirudi mchana, mchana wewe unaingia kazini. Akirudi usiku, usiku huo unaingia kazini. Na akirudi asubuhi, nami nitarudi asubuhi. Ili ni angalizo napenda nilitoe ili kila mmoja abaini na watu wakae mahala pake. Lakini jambo lingine la angalizo ni kwamba huyu mtoto huyu Mkatoliki mchanga wa Kiwahabi anaendelea kusisitiza kwamba anaona anatukanwa. Niseme tu ni uchache wa lugha, kwa sababu hata neno matusi hajui mpaka sasa, na maneno magumu au maneno yale maneno magumu hayafahamu vile vile. Sasa hii ni hatari sana. Naomba niseme katika hali zifuatazo. Alipokuja kufunga huyu kijana, kaja na maneno yafuatayo. Alianza kusema hivi, hebu tumsikilizeni.
Tukaamua sasa tutumie kamusi kwa kumwonyesha kwa ushahidi ya kwamba al-udhun ni sawasawa na neno as-sam'u, ingawaje as-sam'u ina maana nyingi.
Nadhani tumempata huyu bwana mdogo huyu Mkatoliki wa Kiwahabi huyu, yeye ndio aliyoleta kamusi. Na mpaka tumefikia masala ya kamusi ni yeye kutaka kuamini akili yake na kuaminisha Wakatoliki wa Kiwahabi wenzake kwamba neno as-sam'u linaweza likawa ni al-udhunu. Ndio maana akaja kaleta kamusi yake hapo nasi tukaipitia. Lakini maneno yake sasa akaja akasema hivi, nileta kamusi ili kuthibitisha na kuonesha kuwa neno as-sam'u lina maana nyingi ikiwemo al-udhunu. Naomba msikilize vizuri lugha, mtapata kubaini kitu. Nileta kamusi ili thibitishe, inayothibitisha Na kuonesha kuwa neno asamu lina maana nyingi ikiwemo al-udhunu. Nadhani mmemsikia vizuri. Neno likiwa lina maana nyingi ikiwemo al-udhunu, wewe unaelewaje? Maanake neno hili lina maana nyingine tofauti na hiyo al-udhunu. Zipo maana nyingi tofauti na hii. Kwa nini yeye sasa kwenye hizo maana nyingi aone maana moja tu hii ya al-udhunu? Mnaweza mkaona kwamba ni kwa namna gani kijana huyu hata anachokizungumza huenda tafsiri halisi ya lugha ya Kiswahili ambayo ni nyepesi zaidi haijui. Na ndio maana yeye mwenyewe hakusema tafsiri ya kamusi imesema asamu ni udhunu peke yake, hakusema hivyo. Na ndio maana hata kamusi yake mnaiona hapa namna ambavyo ilivyokuja na maneno mengi. Nadhani tumeona. Kisha kijana huyu Mkatoliki wa Kiwahabi akaendelea kuzungumza, kwa maana hiyo al-udhunu inaweza kutumika kama asamu.
Hata al-udhun pia ni neno as-sam'u.
Kumbe al-udhunu inaweza kutumika kama asamu. Ukisema neno inaweza kutumika, maana yake basi kuna nyakati pia hilo neno pia linaweza lisitumike vile vile. Linategemea tu mahala gani linatakiwa litumike na mahala gani halitakiwi kutumika hilo neno. Ndiyo maana halisi. Na kama hujasoma Kiswahili, masala ya fasihi andishi, fasihi simulizi, lakini pia na masala pia ya hizi fasihi kwa mgawanyo wake, basi haya hauwezi kuyajua. Na ndio maana hata Kiswahili chepesi unakisema wewe mwenyewe, lakini haujui namna kukifasiri. Kwa hivyo huu ni uchache na uchanga wa maarifa ambayo uko nayo, ndio maana unayazungumza wewe kwa lugha nyepesi ya Kiswahili unashindwa namna ya kuyapatia uchanganuzi wake. Kijana huyu Mkatoliki mchanga wa Kiwahabi akaendelea kusema, kama tungekuwa tunabishana nguvu ya sikio tungetumia neno asamu. Naomba msikize vizuri, wewe unasemaje?
Laiti kama tungelikuwa tunabishana kuhusu nguvu ziliyoko ndani ya sikio, tungetumia neno as-sam'u kwa maana ya nguvu ziliyoko ndani ya sikio. Lakini sisi lengo letu hatukutaka nguvu ziliyoko ndani ya sikio, tulitaka neno al-udhun.
Nadhani mmemuelewa. Kama tungekuwa tunabishana nguvu ya sikio tungetumia asamu, lakini sisi lengo letu hatukutaka nguvu ya sikio, tulitaka neno al-udhunu. Maana yake sasa anajaribu kutumia ile kamusi aliyoleta yeye, ndio ambayo inaonyesha sasa. Anasema hivi, kama tungetaka kutumia nguvu ya sikio basi tungetumia asamu. Kwa kuwa yeye sasa alitaka kutumia neno al-udhunu, ndiyo maana akatumia neno asamu, kama linaweza likawa ni al-udhunu. Wakati huo huo kasahau kama mwanzoni alisema ili neno asamu lina maana nyingi, kasahau. Hatari sana ndugu zangu. Haya ni maarifa machache ya lugha ndio yanayomsumbua sana sana huyu kijana wa Katoliki wa Kiwahabi. Kisha akaendelea kusema, tumsikilizeni hapa. Baada ya hapo ukaendelea ukasemaje?
Na kama vile vile ingelikuwa tunahitajia neno masmu'un, basi tungeweza kutumia as-sam'u kwa maana ya masmu'un.
Nadhani mmemsikia. Na kama tungekuwa tunahitaji jina, tunahitaji neno masmuu, basi tungeweza kutumia asamu. Anakuja sasa kuchambua ile maneno aleta yeye mwenyewe katika kamusi yake, anasema hivi, kama tungetumia neno linaloitwa masmuu basi tungetumia neno asamu. Maana yake anaendelea kubainisha kwamba lile neno samu lina maana nyingi, na miongoni mwa maana zake ni almasmuu. Limekuja neno hili almasmuu baada ya kupatikana ismul mafuuli, ndio likaja hivi.
Sasa hata haelewi kwa mrengo wa kubishana mimi na yeye ni nini, haelewi kabisa. Ndio maana utaona analeta porojo nyingi, malengo makubwa hata haelewi. Angekuwa anaelewa wala asingeendelea kuzungumza mazungumzo anayeleta hapa. Lakini kibaya zaidi, hata zile mada anazozifanya Saidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, zile mada zenyewe hazifuatilii, kwa sababu kama angezifuatilia haya anayasema sasa, wala hata asingeyaleta. Shughuli ilikuwa ishamalizika kabisa kabisa, katika hali iliyokuwa bora tu, na wenye kufahamu wamekwisha fahamu. Kijana huyu Mkatoliki wa Kiwahabi akaendelea kusema, unapoona ukiwa neno masmuu ni sawa na neno asamu. Kijana huendelea kusema, kisha akaendelea akasema, lakini sisi lengo letu halikuwa kwenye masmuu, wala tulikuwa hatutazami kuwa tu fil udhuni, tulikuwa tutazami nguvu ya sikio.
Kwa maana kwamba ukiona neno masmuun ni sawasawa na neno as-sam'u, lakini sisi lengo letu halikuwa kwenye masmuun, wala hatukuwa tukizozana kuhusu quwwatul wala tukizozana kuhusu quwwatun fil udhun biha tudrakul aswat, hatukuwa tukizozana hapo.
Sasa wewe ulikuwa unabisha nini sasa kama unalifahamu hilo? Akaja akasema mzozo wetu upo katika al-udhunu.
Mzozo wetu uko kwenye al-udhun.
Sahihi. Baada ya kusema haya ukaendelea ukasemaje?
Mwandishi wa kamusi akiandika huwa katika zile maana anazozileta hasemi hizi zote ni urongo isipokuwa hii tu, hivyo hasemi.
Kisha akaendelea kusema, kumbe mwanafunzi eti ananizungumzia mimi sasa. Kumbe mwanafunzi huyu ni mwanafunzi wa chekechea.
Lakini kumbe mwanafunzi huyu ni mwanafunzi wa chekechea kabisa.
Kwa bahati mbaya basi anajua kama eti anasema na akili yake inamtuma kama anajua mimi ni mwanafunzi wa chekechea, hali ya kuwa yeye basi hata chekechea yenyewe hajaenda kuandikishwa. Yaani wakati mimi niko darasani nasoma, yeye yuko mtaani anacheza. Ni hatari sana. Kwa ndugu zangu, mpate kubaini kwamba wakati mimi niko darasani nasoma, ye kuandikishwa hiyo chekechea au nasari hajaandikishwa, yuko kule anacheza. Taaluma si tunaanza kuipata, ye bado yupo kule kwenye vidudu anacheza na watoto wenzie. Ndugu zangu, tuzindukeni, tuzindukeni tena, tuzinduke kwa uzindukaji uliokuwa mkubwa zaidi, ili kubaini porojo na haya na uozo ambao anausema sema huyu kijana Mkatoliki mchanga wa Kiwahabi. Kisha akataka sasa kituo kikaanzia hapa, eti naanza kumfundisha na nisikilize vizuri, eti mimi nimsikilize vizuri yeye. Haya, nakusikiza wewe unasemaje?
Sasa mimi ngoja nimfundishe wewe mwanafunzi ambaye moyo wako umeuhifadhisha sana matusi kuliko hikma, nisikilize kwa makini. Linawezekana neno moja likawa na maana zaidi ya 3, 4, 6, 10. Kwa hiyo neno kama asamu linaweza kutumika baadhi ya wakati. Neno asamu pia kuna wakati tunaweza tukalitumia kama neno al-udhun kwa maana ya sikio.
Haya, kaja kusema sasa, huo ufundishaji ndo anasema hivi, kuna wakati neno asamu linaweza kutumika kama sikio. Kumbe mwenyewe anakiri wazi kwamba neno asamu kuna wakati linaweza kutumika kama udhunu kwa maana ya sikio. Anajua kumbe kuna wakati neno asamu kwa namna linapokuja haliwezi kuwa sikio. Anafahamu hili, na ndio maana yeye mwenyewe anasema neno hili asamu Kuna wakati linaweza likawa sikio.
Neno asamu pia kuna wakati tunaweza tukalitumia kama neno al-udhun kwa maana ya sikio.
Rudia tena, asamu kuna wakati linakuwa nini?
Neno asamu pia kuna wakati tunaweza tukalitumia kama neno al-udhun kwa maana ya sikio.
Ndugu zangu, nadhani mmeelewa sasa kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba kuna wakati asamu linaweza ikawa ni sikio. Kumbe anajua pia vile vile upo wakati hiyo asamu haliwezi kuwa sikio, anafahamu wazi. Sasa hebu zindukeni. Akaendelea kusema pia neno asamu linaweza kutumika kilichosikiwa. Nadhani sijui mnanielewa vizuri hapa. Ehe, wewe unasema neno asamu linaweza kutumika kama nini?
Na vile vile neno asamu linaweza kutumika vile vile pia kwa maana ya almasmu', kilichosikiwa.
Rudia tena, neno asamu linaweza kutumika kama ni kuwa nini?
Na vile vile neno asamu linaweza kutumika vile vile pia kwa maana ya almasmu', kilichosikiwa.
Nadhani mmempata kumsikia vizuri. Ye mwenyewe anakiri, anasema kwamba asamu linaweza kutumika kilichosikiwa. Sasa kwa nini wewe unang'ang'ania asamu ni sikio tu, sikio tu, sikio tu, wakati wewe mwenyewe tena wakati huo huo unakuja unatoa maana nyingine kwamba asamu linaweza kutumika kilichosikiwa? Kwa hivyo ndugu zangu, hebu muelewe kijana huyu, yeye mwenyewe anasema neno hili baadaye anasahau. Na unajua ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Unapokuwa muongo, kumbuka kile ulichokiongopa ili maneno yako yaende sambamba na kile unachokisema. Mkatoliki huyu mchanga kiwahabi huyu akaendelea akasema, na sio kila unapoona neno asamu katika sentesi litakuwa na maana ya quwwatu fil udhuni, kwamba litaonesha nguvu ya ndani ya sikio.
Na si kila unapoona neno asamu katika kila sehemu au kila sentensi au kila mazungumzo ukisikia itakuwa na maana ya quwwatun fil udhun.
Ala, kumbe unajua. Sasa kama unajua hivyo, hiyo kamusi yako si ndio imekuelekeza hivi? Na wewe ulishindwa nini kujua kama mambo yako katika hali za namna hii? Akaja akaendelea kusema mtoto mchanga huyu wa Kiwahabi akaendelea kusema hii itategemea na mazungumzo yatakayopatikana au mazungumzo yanayotaka kitu gani, ili sasa ipatikane kwamba ile udhunu inaweza ikawa ni kuwa tu fil udhuni.
Hii itategemea na makusudio ya mazungumzo yamelenga kitu gani. Na wala si kila wakati unapoona neno asamu utalipeleka kwa maana ya neno almasmuu. Hapana.
Na ndiyo maana sasa tukasema hivi, katika aya hii Mwenyezi Mungu alipoitaja asamu, ndio tukasema hii sio sikio. Tukisema asamu katika aya hii inazungumzia mchakato mzima wa ile sauti ikapelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i, na kisha baada ya pale mchakato ule ukafanyika na tafsiri ikapatikana ya kile kilichosikika. Ndiyo maana tukaja tukasema hivi, unapozungumzia sam'i maana yake sasa asamu maana yake tunazungumzia ni ule mchakato mzima wa ile sauti, mingurumo na mivumo inakwenda inabadilishwa ndani ya hilo sikio, ndani ya hilo sikio, kisha inapewa katika sehemu inayoitwa markazu sam'i, na pale sasa ndipo panapotolewa tafsiri ambayo zinapatikana katika ubongo wa mwanadamu, na sehemu hiyo ndiyo itakayoulizwa, na ndiyo maana sehemu hii ikawa ni al-mufradu. Nadhani kwa watu wenye akili sawa sawa wananielewa sasa nini nacho kikusudia. Kisha kijana huyu akaendelea kusema, eti anauliza ni vipi, akaendelea kusema Na sio kila unapoona neno asamu utalipeleka katika neno almasmuu. Akaja akasema hapana, haliwezi kuwa mnasema kwamba mliposema asamu inaweza kuwa almasmuu, haliwezi kuwa kila napoona neno hili basi inaweza kuwa almasmuu.
Na wala si kila wakati unapoona neno as-sam'u utalipeleka kwa maana ya neno albasmuu. Hapana, itategemea na makusudio ya mwandishi au msemaji, kalenga wapi. Na sisi mazungumzo yetu yalikuwa ni kuthibitisha al-udhun kuwa ina maana sawa na as-sam'u, baada ya wewe kusema kwamba al-udhun ni kitu chengine na as-sam'u ni kitu chengine.
Huyu mtoto yani hata anachokita yeye mwenyewe hakielewi, kasahau kama maana yake ya kamusi yake iwamwambia neno hili asamu lina maana nyingi, na ndio maana katika tafsiri ya kamusi yake hiyo hiyo ikaeleza pia almasmuu. Kasahau. Ni hatari sana ndugu zangu, hebu tuzindukeni, tuzindukeni na tuweze kubaini kwamba huyu mtoto Mkatoliki huyu wa Kiwahabi ambaye anachipukia katika Katoliki huo hana anachojua katika masala mazima ya kiilmu. Akaendelea kusema, anauliza sasa, je, wewe, anauliza mimi sasa, eti wewe umesema asamu ni sehemu inayopatikana katika ubongo wa mwanadamu ambayo inafanya kazi ya kufasiri na kutambua kile kilichosemwa. Sasa je, na baadaye ukasema sijui sikio inatambua sauti. Je, unataka kutuambia sauti hii litaulizwa na Allah? Maana sikio litaulizwa na Allah?
Kwa mujibu wa wewe kwamba kitakachoulizwa as-sam'u ipo ndani huko ya ubongo, hicho ndo kitakachoenda kuulizwa. Kwa hiyo ina maana Allah subhanahu wa ta'ala ataliuliza sikio.
Eti anasahau kama yeye ndiyo ambaye toka mwanzoni tunamwambia kwamba asamu sio sikio, na yeye anasema asamu ndio sikio lenyewe. Anasahau, eti anauliza mimi sasa, je, kwa hiyo sikio ndio litaulizwa na Allah? Da, haki ya Mungu, mtoto anafurahisha sana. Na hii sishangai kwa sababu hapa hata nasari wewe hujaanza. Maana sio wakati tunasoma kwenye level hiyo uliyoisema, we bado upo kule nyuma kule unacheza cheza, unafutwa futwa na wazazi wako kule, hata level ya kufikia huku watu wamekaa sana unasoma, we hujafikiria. Hii ni hatari sana. Msikilizeni huyu Mkatoliki mchanga. Akaendelea kusema hapo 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 unaweza kusema asamu ni sehemu inayotunza kumbukumbu katika ubongo.
As-sam'u ipo ndani huko ya ubongo, hicho ndo kitakachoenda kuulizwa.
Itaonyesha kwamba mimi nilisema kwamba hili neno asamu ni sehemu inayopatikana inayotunza kumbukumbu katika ubongo. Amesahau kama hii kamusi yake hii unaiona hapa, hii ndio ambayo katika zile maana nyingi alizosema yeye imeeleza na maana hii. Hebu tazameni hapo mwisho hapo katika maneno haya ambayo alikuja nayo yeye kamusi yake, je, anasemaje? Yanaeleza asamu ni nini? Nadhani mmeona. Afu ajizima data. Kijana huyu Katoliki mchanga eti ajizima data, asahau kama maana hii tunaisema sisi kaleta yeye kwa hiyo kamusi yake, na amekiri kamusi yake inaweza kutoa tafsiri mbalimbali, tafsiri nyingi, ili watu wapate tafsiri hizo, wapate kubaini kile kilichosemwa. Kasahau. Sasa huyu mtoto huyu anaeleza kile asichokijua, na mimi leo nitakwenda naye taratibu, kwa sababu leo nami nakwenda kufunga kama namna ambavyo yeye mwenyewe alivyosema amekuja kufunga mjadala, nami nafunga, ila angalizo, akija nami nakuja, akirudi nami narudi. Ehe, wewe unaelezaje kunako tafsiri?
Kabla haujaenda kuitafsiri Qur'anul Karim, unakwenda kuitafsiri kwa mtindo gani, kwa mfumo gani, kwa aina gani ya tafsiri? Kwa sababu kuna tafsirul Qur'ani bil Qur'ani.
Yaani Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inaweza ikajifasiri katika baadhi ya wakati. Ukachukua aya hii ikawa
Nadhani mmemsikia huyu Mkatoliki mchanga huyu akiwahabi, yeye anasema unapoenda kutafsiri Qur'ani unapaswa kujua unatafsiri kwa mtindo gani. Nadhani mmemsikia hapo. Baada ya kujua tafsiri kwa mtindo gani, pia ujue tafsiri gani hiyo ya Qur'ani yenyewe. Mtanielewa na kitu kikubwa nataka hapa mwende mkafahamu, afu mtabaini kama mtoto anaposema ni mweupe, ni mweupe sana. Kisha akasema kwa sababu kuna tafsiri ya Qur'ani bil Qur'ani, kwa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe. Maana yake ipo aya inaweza ikaja ndani ya Qur'ani ikawa imeeleza, watu wakawa hawajapata ufafanuzi uliokuwa bora, ikapatikana aya nyingine inakuja kufasiri aya hii. Akaja akasema tena, lakini pia ipo tafsiri ambayo inaeleza Qur'an kwa sunna. Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaweza kutafsiri Qur'ani ili mtu aweze kupata ufafanuzi uliokuwa bora. Lakini akaja akasema ipo tafsiri ambayo yatafsiriwa birrai. Maana sasa hapa tunapata wana wa vyuoni wanakuja kutafsiri sasa ile Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
yaani Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inaweza ikajifasiri katika baadhi ya wakati. Ukachukua aya hii ikawa haijabainisha moja kwa moja, ukatafuta aya nyingine ukapata imebainisha. Ukikosa hapo, unakwenda kwenye aina ya pili ya tafsiri ambayo ni tafsirul Qur'ani bil ma'thur, tafsiri ya Qur'ani kwa kutumia sunna. Je, kuna riwaya yoyote sahihi inaweza ikatupa mchanganuo wa hiki tunachokitaka? Tutakuta hakuna. Kisha tutakwenda kwenye hatua ya mwisho ambayo ni tafsirul Qur'ani birra'i. Wanachuoni wameita tafsirul Qur'ani bil ijtihad. Wa tafsirul Qur'ani birra'i la yu'tamad, haitegemewi, kwa sababu ni adhafu tafasir, ndio tafsiri dhaifu kuliko zote. Lakini hatuwaangushi wanachuoni wetu, tutapekua. Je, yupo mwanachuoni yoyote aliyetafsiri ya kwamba sikio wakati wa kuulizwa kuna sehemu maalum ndio itakayoulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutakuta hakuna. Tukikuta hakuna, hatutakiwi kutia ufundi wetu sisi wa mihemko ya aina yoyote.
Sasa huyu mtoto huyu Mkatoliki mchanga wa Kiwahabi huyu akaja akatafsiri akasema hivi, tafsiri ya rai birrai, tafsiri hii ni tafsiri dhaifu, inaweza ikawa tafsiri dhaifu kama tapatikana mtu anatafsiri tafsiri birrai, maanake hii ni tafsiri dhaifu, maanake ni tafsiri ambayo haitegemewi sana katika dini, isipokuwa hatutoziacha pia jitihada za wana wa vyuoni. Akaja akauliza sasa, swali sasa, ehe, wewe umeulizaje hapa?
Na ndiyo maana shekhe letu Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali, nilipomuuliza swali, ni mfasiri gani amefasiri tafsiri yako hiyo kutoka katika neno Allah mpaka hapa, naendelea kumuuliza ni mfasiri gani ametafsiri kwamba as-sam'u ni kijisehemu kipo ndani ya sikio?
Nadhani nimemsikia swali lake aliloliuliza. Akaja akauliza sasa, ndiyo maana nikasema Sheikh Yusuf Diwani toka mwanzoni nilimuuliza kwa tafsiri ya wana wa vyuoni, wapi walitafsiri lile neno Allah na hili neno as-samu, Kwamba ni sehemu ya ndani ya sikio ambayo inapatikana ndani huko inayofanya mchakato wa kutafsiri na kutoa ufafanuzi wa kile kilichosikika. Eti anauliza swali. Sasa mimi nikwambieni ndugu zangu, huyu kijana Mkatoliki wa Kiwahabi huyo ndio yeye ambaye alikuja akatuletea mchoro wa sikio na akatueleza sikio limegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Akaja akatuletea tafsiri akasema sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Mimi nataka tuelewane vizuri hapa. Katika aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna samaa wal basara wal fuada, Haji Sau kijana huyu atueleze tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani. Yeye huyu alikuja akatuletea mchoro ambao unaonesha sikio limegawanyika katika sehemu tatu. Atueleze katika aya hii inna samaa, je, ni aya ipi na aya ipi iliyotafsiri kwamba sikio limegawanyika katika sehemu tatu, sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Atuletee tafsiri ya aya kwa aya, na ikikosekana tafsiri ya aya kwa aya, atuletee tafsiri ya aya kwa hadithi inayoeleza kwamba sikio limegawanyika la nje, la kati na la ndani. Na ikikosekana atuletee tafsiri ya hao wana wa vioni wanaotafsiri kwamba sikio kwenye aya hii sikio limegawanyika sehemu ya nje, ya ndani na ya kati. Na kama hakuna, aje aseme ni uongo, ili sasa baada ya hapo sasa ili tuweze kuona kwamba yale maneno aliyosema Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pia nao ni uongo. Na kama akakosa aya aje tuambie huu mgawanyo wa haya masikio matatu, sikio la nje, la kati na la ndani, kaupata wapi, kwa tafsiri ya nani? Na kama tafsiri hiyo hana, maana yake ni muongo. Na kama ni muongo, maana yake hana anachojua. Acha watu wenye maarifa waendelee kutoa maarifa na maarifa na taaluma kwa watu wenye kujielewa, wapate taaluma na waweze kuielewa kwa ufasaha dini yao. Lakini kibaya zaidi, tafiti zinavyoendelea kuvumbuka siku baada ya siku, watu wanazidi kuvumbua kwa taaluma, wanabainisha sana kuthibitisha ule ukweli wa Qur'ani iliyoshuka karne ya 7. Leo wanaendelea kubaini na kuvumbua yale makubwa yanayorudisha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake. Watu waendelee kubaini uwezo wa Allah, ukubwa wa Allah na utukufu wa Allah kutokana na tafiti zinazopatikana hivi sasa. Huyu kijana ana tatizo la kutokuelewa tafiti za kiilmu. Kwa nini nasema hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye tafiti katika kile tunachokula. Sidhani hata kama yeye anajua vipi kuivuna, yani hata namna kuivuna magnesium sidhani kama anajua. Hajui huo ugali umeweza vitu gani na vitu gani na vitu gani, hajui, kwa sababu akili yake ina matatizo katika masuala mazima ya kujua tafiti za kiilmu zinatafiti vipi na kubaini yapi ili watu wanufaike kutokana na tafiti zile ambazo zilizotafitiwa. Sasa hii ni hatari sana ndugu zangu. Naposema mtoto hajui kitu, namaanisha kweli hajui, kwa maana hajui kweli, na ndio maana analeta yale maneno ambayo asiyoyajua yeye mwenyewe. Sasa mimi binafsi, yeye kafunga, na mimi nasema kipo hii nakuja kufunga mjadala naye kwa sababu ni mtu mweupe sana, nasari yenyewe hajaanza. Vipi anaweza kukaa sehemu moja na watu ambao tayari wamekaa darasani na wanajifunza? Lakini pia jambo lingine nimwambie tu kijana huyu, anapokuwa anaongea na wanaume, kaza sauti. Jitahidi kuongea na wanaume umekaza sauti. Mwanaume haongei sauti kalegea. Ukilegea wewe unakuwa huna sifa ya kuongea na wanaume, na hasa katika masala ya kiilmu wewe unatakiwa ukae mbali kabisa. Kwa hiyo endelea kucheza na watoto wenzio. Sisi ambao tupo katika masala ya kimaarifa ya dini, acha tuendelee kuisongesha mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakamata kamata pojopojo zote za wanaoleta porojo kwa ajili ya kuleta kwa ajili ya kuwavisha watu ukatoliki wa Kiwahabi, ili watu wazinduke, waachane kabisa na masala hayo.
Waelekee katika dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nikwambieni ndugu zangu, klipu yangu nafunga hii, ila narudia tena kwa mara nyingine, angalizo langu, akirudi nami narudi. Nilimpa ahadi kwamba nitakuwa naye jino kwa jino, bato kwa sako, mpaka kieleweke biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kheri zitapatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.